Unajua kwa nini watu mara nyingi wanakuzoea, wanakudharau au hawaoni thamani yako hata kama una bidii kubwa? Siri iko kwenye kitabu cha Robert Greene, The 48 Laws of Power, anaiita sheria ya 16. Use absence to increase respect and honor. Tumia kutokuwepo kuongeza heshima na hadhi. Hebu tulia sekunde chache, kwa sababu unachokisikia sasa hivi kinaweza kugeuza mtazamo wako wa maisha milele. Robert Greene anasema, "Too much circulation makes the price go down. The more you are seen and heard from, the more common you appear." Tafsiri yake, ukizunguka sana, thamani hupungua. Kadri watu wanavyokuona kila wakati, ndivyo unavyoonekana wa kawaida. Sheria hii inamaanisha, kadri unavyokuwa available kila wakati, watu wanazoea uwepo wako, wanapoteza msisimko. Lakini ukijua kutokuwepo kwa wakati mwafaka, unawaacha watu wakiuliza, yuko wapi? Anafanya nini? Pia ukimya na umbali vinajenga thamani. Kupitia historia na falsafa, Robert Greene anatufundisha masomo yenye kina. Karibu tuyachambue. Kisa cha Mfalme Louis XIV. Alikuwa mfalme aliyefahamika kwa nguvu na hadhi kubwa sana. Siri moja ya nguvu yake ilikuwa kutokuwepo kwa makusudi. Mara nyingi hakuwa akionekana hadharani kila siku. Alijizuia kuonekana ovyo, na alipojitokeza ilikuwa ni tukio la kifalme. Watu wake walikuwa wakimsubiri, wakihisi kama jua limechomoza tena. Kwa kutokupatikana kila wakati, Louis XIV aliifanya heshima na hofu kwa jina lake kuwa kubwa zaidi. Watu walimwona kama wa kipekee, si mtu wa kawaida, na hilo lilimpa nguvu ya isiyo kawaida. Hebu tupate funzo pia kidogo kutoka katika maisha ya watu maarufu duniani. Kisa cha Michael Jordan, The Comeback King. Michael Jordan alistaafu mara ya kwanza mwaka 1993 akiwa kwenye kilele cha NBA na ulimwengu mzima ulishtuka. Wakati hayupo, kila mtu alihisi pengo kubwa, mashabiki, NBA na hata wapinzani wake. Aliporudi mwaka 1995, hype ilikuwa ya kiwango cha juu kuliko wakati alipoondoka. Uwepo wake tena uliinua NBA kwenye kiwango cha pio cha heshima na biashara. Funzo: kutokuwepo kwake kulitengeneza scarcity effect. Watu waligundua thamani yake halisi tu baada ya kuondoka. Beyoncé, the Queen of Surprise. Beyoncé si msanii anayetoa nyimbo kila mwezi kama wengine. Mara nyingi hujiondoa kwenye macho ya umma kwa muda mrefu, akikaa kimya kabisa. Halafu ghafla anatokea na surprise album au performance ya kipekee, mfano albamu ya Lemonade 2016 au performance yake ya Coachella 2018. Kutokuwepo kwake kunawafanya mashabiki wamkose, na anaporudi dunia nzima inamzungumzia. Funzo: ukimya wake kunaongeza heshima na nguvu ya brandi yake. Beyoncé si msanii wa kawaida, ni event kila akitokea. Jinsi ya kutumia sheria. Moja, epuka kuwa over available. Usiwe mtu ambaye kila mara yupo, kila mara anaonekana. Watu wanakuzoea na hupoteza thamani yako. Mbili, jenga mystery. Mystery ni nguvu. Usitoe kila kitu mara moja, weka nafasi ya watu kukutafuta. Tatu, chagua wakati kuondoka. Ukiona unadharauliwa au watu wanakuchukulia kawaida, jiondoe kwa muda, utagundua thamani yako ikipanda. Nne, rudi kwa kishindo. Kila ukirudi, rudi na nguvu mpya, wazo jipya, ubunifu mpya au mafanikio mapya. Tano, tumia kwa mahusiano pia. Kwenye mahusiano ya kimapenzi, ukionekana 24/7 unakuwa wa kawaida. Lakini ukijua kutumia distance kwa busara, mapenzi na heshima vinaongezeka. Funzo kuu. Sheria hii inatufundisha thamani hupanda kwa ukosefu. Mara nyingi watu hawathamini kitu kilichoko mbele yako kila siku. Kwa kujua kutoweka, unajiongezea heshima, nguvu na mvuto. Robert Greene anasema, "Absence diminishes minor passions and inflames great ones." Tafsiri yake, kutokuwepo kunapunguza mapenzi madogo, lakini kunaongeza na kuwasha mapenzi makubwa. Funzo kutoka Fikra Chanya.
Mara nyingi hatari ya kupoteza thamani haipo kwenye maadui zako, bali ipo kwenye kuonekana kupita kiasi. Hekima ni kujua ni lini uonekane na lini uondoke.